Na mtazamaji, tunazidi kutuma pongezi zetu kwa wanafunzi wote waliotia fora katika mtihani huo. Na tukisalia tu kwenye taarifa sawia na hiyo, ni kwamba Simon Kioko anayefahamika kwa jina la utani Mr Rabbit, mvulana wa miaka 18 kutoka kaunti ya Machakos, ana kila sababu ya kutabasamu baada ya kufanya vyema kwenye mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne mwaka 2024. Simon aliyepata alama ya B katika shule ya upili ya Katheka Kai anasema alilazimika kujihusisha na biashara ya ufugaji sungura ili aweze kumudu karo yake ya shule.
Ni katika shule ya upili ya Katheka Kai ambako tunakutana na mamia wa wanafunzi, walimu na wazazi wakisherehekea matokeo ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne mwaka 2024. Ni katika shamra shamra hizo tunakutana na Simon Kioko aliyejinyakulia alama ya B, ila safari yake ya masomo katika shule ya upili hayakukosa changamoto zake. Simon anayeazimia kuwa mhandisi anasema alilazimika kuanza biashara ya ufugaji sungura ili tu apate karo ya shule.
Rabbits back at home, which I used to bring to the principal, and then I'll pay for my school fees. Let's say like 1.5 kilograms costs 1,000, and let's say 2 kilograms up to 2.5, you can get with 1,500.
Chenye alikuwa anapata ni kutoka kwa hizo ni rabbits, alikuwa anagawanya pesa zingine, alikuwa analeta kama school fees juu tuko na shida, alikuwa na tusaidia kama kutununulia chakula.
Mamaye Jacinta Manthi aliyejawa na furaha anasema kutokana na maisha yao ya uchochole ilimlazimu mmoja wa nduguze Simon kuacha shule. Lakini sio Simon tu aliyokumbwa na changamoto katika shule ya upili. Faith Mbithi aliyejinyakulia alama ya C hasi anasema baada ya kugunduliwa kuwa na ugonjwa wa moyo maisha yake yalibadilika kabisa.
Nikiwa shule saa zingine naweza ona nashinda peke yangu nikiogopa wanafunzi wasisikie kama napumua sana. Saa zingine hadi mwalimu akiwa class na nyamaza, hadi akiniuliza kitu hata kama najua.
Naomba mnisaidie kwa sababu ako na shida na mimi sina pesa, ni kibarua, ninafanyanga kibarua tu.
Licha ya juhudi za kutafuta pesa za matibabu kutofua dafu, bado na matumaini ya kuwa mwalimu. Brian Mutinda na Augustine Kioko waliojishindia alama ya B pia wanakumbuka changamoto zilizowakabili.
I faced some challenges like school fees, walking long distances to come to school. If there is any well-wisher who wants me to pursue my career, he can do so.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Margaret Owaka amesema umaskini umekithiri eneo hilo na kutoa wito kwa serikali kuwasilisha mgao wa fedha za elimu shuleni wakati ufaao ili kugharamia mahitaji ya shule.
Government could make sure that even that capitation that comes, it comes in good time so that the principals can find time, even buy food, an extra coin here and there, buy students some food so that when they are eating lunch break, they get full.
Kasi cha Namasha, Darubini Wikendi.